Miongoni mwa watu ambao kwa kweli naona usingizi wao wa leo haukuwa mzuri ni pamoja na Harmonize pamoja na binti yake wa kuitwa Zuu bwana. Nafahamu wananchi kilichowapata siku ya jana katika dimba la Mkapa, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Mambo yalikuwa ni mazito kweli kweli pale uwanjani. Yote hayo ni baada ya wananchi kupokea kichapo cha mabao 2-0, ambapo mnyama Simba aliwakaribisha katika mzunguko wa pili wa mchezo wao mara baada ya ule wa kwanza kutamatika kwa sare ya bao 1-1. Sasa mzunguko huu Simba amekuja kivingine na Kibu Denis mwenyewe pamoja pia na Beki Matata Inonga wote waliweza kuhakikisha kwamba wanawanyima furaha wananchi. Sasa na kuonyesha video hiyo unaona hapo Harmonize tayari hapo inaonekana kabisa tayari network zilianza kucheza kidogo, kukosa kosa furaha na nini, akawa anaona mbona kama sielewi kama mataa mataa hivi, akiwa na binti yake Zuu. Bwana, jana ilikuwa ni noma kinoma noma. Sasa bwana, ukiachana na issue ya Harmonize pia Mwijaku katema cheche bwana, mara baada ya mchezo Mwijaku bwana utatamani kukimbia, anakera. Hebu msikie Mwijaku pia na yeye.
Njoo tuongee na DC hapa. Bwana DC.
Hawaamini macho yao.
Kuamini wanaamini.
Hawaamini macho yao.
Kuamini wanaamini. Unatoa nini Mwijaku?
Ukiona nimekuja Taifa, ukiona nimekuja Taifa, si mara kwa mara mimi nakuja Taifa, ni nadra sana. Ukiniona nimekuja Taifa, ukiniona nimekuja Taifa, jua kuna tukio linakwenda kutokea. Mkononi nimeshika nini?
Jezi ya Simba na Yanga.
Mkononi nimeshika nini?
Jezi ya Simba na Yanga.
Ukiniona nimekuja Taifa, lazima mtu afe. Hii ndio Simba, hii ndio Simba. Sikia Yanga wanalialia. Sikia Yanga huko. Sikia Yanga. Hii ndio Simba, niwaambie. Hii ndio Simba, huu ndio mpira. Huu ndio mpira. Huu ndio mpira. Huu ndio mpira. Sielewi nini?
Si ulikuwa unashangilia Yanga
wewe? Na support ndugu zangu, sio wamefungwa? Kwa nini siwa support? Kwa nini siwa support? Ndugu zangu, kwa nini siwa support? Kwa nini nisiwa support? Ndugu zangu.
Kwa hiyo timu yako Simba.
Simona, unauliza taarabu Pemba tena. Hawaamini macho yao.
Kina nani?
Hawaamini macho yao. Simba 2 Yanga. Simba 2 Yanga. Simba 2 Yanga. Simba 2 Yanga. Imeshawezekana. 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 Kun fayakun hiyo. Inaitwa kun fayakun. Kun kun ndio hiyo kun fayakun. Mtu kafa hapo. Mtu kafa kaondoka mapema sana.
Nani amekukosha leo? Nani amekukosha?
Kibu Dennis. Kibu Dennis kanikosha. Kibu Dennis kanikosha. Acha Inonga la Kibu Dennis mishoti yako. Bwana la pira ulikataa lile. Kibu Dennis kanikosha. Nina mtoto wa kike nampa mtoto.
Ngoja, ngoja.
Amkuze amuoe.
DC, hebu ongea vizuri.
Kibu Dennis nampa mtoto wangu wa kike. Nampa mtoto wa kike. Nampa mtoto wa kike anioe, amuoe.
Kuna kipindi mashabiki wa Simba mlikuwa mnamdhihaki sana Kibu.
Kila kitu wanasema inna Allah ma sabirin. Mwenyezi Mungu yupo na wale watu waliokuwa na subira. Wamempa muda. Umeona uwezo wake ule. Umeona uwezo wake ule. Kakaa kanyoka. Kakaa kanyoka. Mambo yanaenda. Amepoa. Kibu amepoa. Amepoa.
DC, tuendelee DC. Lakini baada ya mechi inayofuata dhidi ya Wydad, unaiona nusu finali?
Tunamfunga Wydad hapa. Tunamfunga hapa. Nasemaje? Mnipige mawe mpaka nife. Mnipige mawe mpaka nife. Wydad
nikufuate mjengoni nikupige.
Wydad njoo, njoo ofisini, njoo Clouds, urushe mawe. Njoo nimekuruhusu. Wydad Casablanca. Twende.
Nitakuja nyumbani
Njoo, njoo.
Basi na shaka umejionea fresh zaidi eh? Haya bwana, subscribe, endelea kunjua story nyingi zaidi kupitia Msasa Online. Sasa kisasa zaidi, bye.